Jeshi la Polisi Tanzania limethibitisha kuuawa kwa watu wanne wakiwemo askari watatu kwenye mapambano ya kurushiana risasi yaliyotokea leo eneo la daraja la Salenda jirani na ubalozi wa Ufaransa Dar es Salaam, likihusisha mtu mmoja mwenye silaha ambaye naye ameuawa kwa risasi, ambaye alikuwa anadaiwa kuwa ni jambazi na alikuwa anatembea huku akirusha risasi juu, na baada ya tukio la kutupiana risasi kati yake na mapolisi. Sasa baada ya tukio hilo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa pole kwa jeshi la polisi Tanzania kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter, ambapo ameandika kuwa natoa pole kwa jeshi la polisi na familia za askari watatu na askari mmoja wa kampuni ya ulinzi ya SGA waliopoteza maisha baada ya mtu aliyekuwa na silaha kuwashambulia katika eneo la Salenda, Dar es Salaam. Mtu huyo amethibitiwa na hali ni shwari, na waagiza polisi kuchunguza kwa kina. Huu ndio ujumbe ambao ameutoa rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kufuatia tukio hilo la huyo jamaa anayedaiwa kuwa ni jambazi kushambuliana kwa risasi na polisi. Hii ilikuwa ni YouTube ya East Africa TV. Kama una comment yoyote kuhusiana na tukio hili unaweza ukachia hapo chini kupitia comment yako, na fika mbali zaidi kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram ya East Africa TV, Facebook ya East Africa TV na Twitter @EastAfricaTV.